Mwanzilishi wa Blender anasema kwamba yeye pesa hana mvuto nayo, yani pesa haimvutii sana kama vile kuona watu wanatengeneza vitu au yeye anatengeneza kitu alafu kinafurahiwa. Na ndiyo maana alivyogundua Blender aliitengeneza na baadaye ikaja kuwa free kwa ajili kwa matumizi yani ya biashara au kwa ajili ya hobby tu. Geoffrey Mayolo hapa na sehemu ya 10 ya mfululizo wa sehemu hizi za mafunzo ya Blender. Leo tunaenda kujifunza ni jinsi gani tunaweza tukaweka texture kwenye ile kiti pamoja na meza tulivyovitengeneza. Tunapoongelea texture, manake hizi ni image tu za kawaida ambapo wewe unaweza ukachukua kamera yako ukatoka nayo nje au ukaenda sehemu specific ukapiga picha alafu ukapata texture yako, au ukaingia Google ukatafuta texture unayoitaka. Kama ni wood uta search wood au texture nyingine yoyote. Lakini vile vile kuna website ambazo huwa zinakuwa na hizi texture hizi. Mojawapo ni hii hapa, ni Poliigon inaitwa, ambapo hii inatoa texture, wanauza texture ambazo ni professional kabisa. Ukiingia kwenye hii poliigon.com, ukija hapa kwenye texture utakutana na texture nyingi ambazo zote hizi hapa zinauzwa. Sisi leo hatuendi kununua, by the way, usiogope. Tunaenda kutumia ambayo ni bure, amezitoa kwa ajili ya demo. Sasa ukija hapa chini, kwa sababu tunaenda kufanya texture ya meza, maanake tunataka wood material. Ukija hapa chini unakuta hii wood, click hiyo wood ili tupate texture za mbao mbao ambazo ndo hizi hapa. Nyingi hapa zinauzwa, ila ukija hapa chini kuna refined by, sema free ili uone zile ambazo ni za bure bure. Sisi tunaenda kutumia hii hapa. Ukiclick hiyo itafunguka kama hivi. Sasa hii texture hii haiji moja tu kwamba yenye rangi hivi, ile inakuja na diffuse na displacement, gloss, normal na reflection. Sisi tutaenda kuzichagua chache, afu tutaenda kujifunza kila moja inafanya nini ndani ya Blender. Tunaenda kuchagua tatu tu. Ya kwanza na deselect zote kwanza. Ya kwanza inaenda kuwa hii diffuse, alafu ya pili itakuwa hii ni gloss, alafu ya tatu itakuwa ni normal. Zinatutosha kabisa hizi kwa ajili ya kutengeneza material mazuri kwa ajili ya meza yetu. Hapa hivi unaweza ukachagua resolution. Kwa sasa hivi ni 3K, lakini twende na 1K. Hii 3K tuantick. Unaweza ukaenda na 3K au 4K au 2K, lakini kumbuka kwamba inapokuwa kubwa ndivyo hivyo hivyo hata kompyuta yako itaenda kusafa kuisoma. Kwa hiyo kwa ajili ya kujifunza au katika production ndogo haina haja ya kuisumbua sana mashine. Tumia tu 1K pia itafanya kazi vizuri. Baada ya hapo unaweza ukaja hapa chini sasa ukasema free download. Ikikwambia kwamba tengeneza akaunti, hata usibishe. Wewe tengeneza akaunti alafu njoo hapa uta download. Binafsi natumia IDM downloader na hii texture nilikuwa tayari nimesha download. Kwa hiyo nita cancel hapa. Ila wewe kwa kuwa hujai download ina maana kwako itakuja. Na kwa kuwa inawezekana huna hiyo IDM, basi maana yake uta download tu kwa kutumia hii hapa Chrome au Firefox au Opera kutokana na browser unayoitumia. Kwa hiyo ita download, ifuate kule iliko, ichague Control X, yani naikati hapa ili niipeleke katika folder ambayo nataka sasa ikae kule, folder la textures hivi. Kisha nitaichagua afu nitaiambia extract here. Baada ya kuextract folder yako, ukifungua kuna hii hapa imeandikwa regular. Ukifungua regular unakuta 1K. Fungua 1K utakuta texture zako hizi tatu. Fungua Blender pale tulipoishia. Kama unataka utumie hii ili faili kwa ajili ya mazoezi, ingawa sikushauri sana, ni bora utumie la kwako lilolitengeneza, basi vile vile hata hili unaweza ukalidownload hapo chini kwenye linki. Nitaliname kama material alafu na save as. Kitu kingine ni kwamba kumbuka kuwa una save kazi zako mara kwa mara. Ukija hapa kwenye file unaweza ukasave au ukasave as kama una save with a new name na jina jipya yani. Kwa maana hiyo hapa tayari nina workspace mbili huko ambazo hii inaonyesha 3D view na huku 3D view, ila huku nipo katika kamera ambapo nibonyeza namba pad 0 ili niwe katika kamera. Upande wangu wa kulia huku nitatumia kwa ajili ya kufanyia kazi zote, kwa mfano kufanya UV, nikitaka niongeze taa, kuchagua vitu nitakuwa natumia huku. Ila huku nitaenda katika render hapa, shading render, ili nipate hii viewport render niwe naona material yanavyoonekana kwa sasa hivi. Hapa chini kwenye hii workspace hapa nitaitumia kwa ajili ya kutengeneza shaders kwa ajili ya hiyo meza yetu. Okay, nitaenda ku divide hapa ili nipate workspace nyingine kwa ajili ya kufanyia UV. Kwa hiyo nitabadilisha hii itaenda kuwa UV. Nitachagua meza yangu kisha nabonyeza namba pad slash ili meza ibaki peke yake, vile vitu vyote vinakuwepo ila ni kama vile tu vimejificha kwa muda, na kama unavyoona huku bado vinaonekana. Shift A na add light na add sunlight hii hapa. G and then Z naiweka hapo juu, alafu na rotate kidogo namna hii ili shadows zielekee upande wa mbele. Baada ya hapo nachagua meza yangu na kuja hapa kwenye modifiers, alafu na apply hii mirror tuliyoitumia kipindi cha modeling, kwa sababu sasa hivi tena sihitaji. Kama unavyoona tulitumia mirror, sasa hivi nakuja kuclick hapa apply hiyo mirror. Kumbuka kuna njia nilikuelekeza kwamba uki hold control na T kuna hizi node zinaongezeka hizi, kwamba hii hapa ni ya image, hii hapa ya mapping, pamoja na hii hapa ya texture coordinate. Kama umesahau namna ya kupata hii plugin hii ambayo inaitwa Wrangler node, press F4, bonyeza F4, nenda kwenye preference, alafu nenda kwenye add-on hapa, kisha andika Wrangler, yani WR, itakuja hapa Wrangler node. Check hiyo tick hapo, kisha save preference. Hapo maana yake kama umechagua node, kwa mfano hizi hapa nikizifuta, ukichagua nikizifuta hizi, nikichagua hii node alafu control T, hizo node nyingine zitatokea hapo. Kwa ili niweze kufanya UV hapa, nakuja hapa nachagua hii image nani, texture yangu yenye rangi na kuja kuidrop hapa kwenye UV workspace hapa ili iwepo hapa. Baada ya kuidrop hapo, naenda katika edit mode na hii meza yangu nachagua kila kitu and then na press U, nasema UV unwrap. Itajaribu kuji unwrap hapo, lakini bado haipo perfect. Kama unavyoona huku pia kuna hii rangi ambayo ni rangi ya pink. Rangi ya pink katika 3D au katika software nyingi manake missing of information, yani kuna kitu kina miss. And yes, hapa hivi tuna miss image, kwamba hii image texture yetu bado haina texture, haina image ambayo inasoma hapa. Kwa maana hiyo, kwa wewe kama unaweza ukaenda hapa uka open, ukaenda ku open kule kwenye folder ile image ilipo kama kawaida, au ukaja hapa ukachagua, kwa sababu tayari tumesha drop hii hapa moja hapa ambayo ndio tunaenda kuitumia. Kama unavyoona huku tayari meza yetu inaonekana ina material ya mbao, lakini tu hayajakaa vizuri vile ambavyo kama mimi nataka. Control S kusave, usisahau kusave kazi yako mara kwa mara. Nenda tena katika edit mode, kisha chagua hii surface hapa juu hapa kwa kupress L, alafu chagua na hii hapa ya chini kwa kupress L, and then number pad 7 wewe unaona katika top view, press U alafu sema project from view ili ijiproject kama vile inavyoonekana. Na vile vile hata nikitoka kwenye camera mode hapa unaona tayari mbao zangu zimeanza kukaa vizuri hivi. Nitachagua vertices zangu hapa kwenye UV grid afu nitairotate kwa 90 degrees kwa kubonyeza 90 on the keyboard, katika keyboard. Alafu nita scale kwa S, alafu nitaivuta namna hii, nitaivuta hadi at least hapa ijae namna hii, yani isivuke hizi border hizi, lakini ijae tu katika hii grid namna hii. Kwa hiyo huku pia itaonekana material yangu yataonekana hivi kama mbao. Baada ya kumaliza hiyo top, unaweza ukaja upande wa huku tena. Baada ya hapo tunaweza tukachagua huu mguu huu hapa huu kwa kupress L, na huu hapa labda kwa kupress L na L, L ili tupate hiyo miguu yote minne, and then U unwrap. Ikikugomea kama hapa ilivyonigomea mimi kwamba imeng'ang'ania kubaki hivyo hivyo, na mimi sipendi ibaki hivyo hivyo kwa sababu hizi texture zangu ni kama vile zimejistretch. Kama nikikuonyesha, nikiangalia hii information inayosomwa kuanzia hapa na hadi hapa ni haka tu haka kabox hapa. Kwa maana hiyo inabidi nitafute njia mbadala. Nita select tena hii miguu yote hii, alafu nita press U, alafu nitasema Smart UV Project, alafu nitasema okay. Miguu yangu tayari unaona imejiweka vizuri kabisa kwamba iweze kusoma hii image ya image information hapa chini. Lakini ukiangalia huku ubao ni kwamba mistari ambao imeenda inajichola chola kuelekea hivi, na mimi sitaki iende hivyo, nataka iende hivi kuelekea hivi. Kwa ili niweze kupata hiyo effect, maana nitachagua kila kitu hapa kwenye UV grid and then R alafu 90 na rotate kwa 90 degree. Kwa maana hiyo hapo moja kwa moja hizi UV zangu hizi zote hizi zitakaa vizuri vile sana ninavyotaka mimi. Na nitafanya kitu hicho hicho kwa kuselect hizi mbao za pembeni kwa L and then L, na ikaribia vertex and then L, na hapa hivi L ili niweze kuchagua zote, and then U, Smart UV Project. Na zenyewe zimekaa hivyo, lakini pia hazijakaa vizuri kama vile ninavyotarajia kwamba ninapenda hii mistari ambao ielekee hivi na si hivi kama ninavyoona hapa. Kwa maana hiyo nitachagua vertices zote hizi hapa hapa kwenye UV grid and then R alafu 90 degree tena. Kwa maana hiyo tayari zimeshakaa vizuri. Kwa upande wa UV meza tumeshamaliza. Kitu cha kumalizia hapa tayari tumeweka base color ambao rangi ya meza ndio hii hapa tunayoitumia. Nikichagua hii node hapa alafu nikasema Shift and D, nitapata copy ya hii node hapa. Vile vile na connect na hii vector alafu na vector hapa, alafu hii hapa base color. Sasa base color tayari tulisha fill hapa. Base color inasoma rangi ya mbao yetu hapa, na hapa hivi nataka niongeze ile texture nyingine hii hapa ambayo itasoma glossiness, itakayosoma mng'ao wa mbao yetu. Kwa maana hiyo hii hapa hii kwa sasa hivi inasoma bado ile wood ambayo ni hii hapa. Nitai cancel, yani nitaiondoa hiyo, alafu nita open na nitaenda pale ambapo nimeisave ile ya gloss ambapo ni hapa hivi 1K, and then nikija hapa kwenye thumbnail hapa naweza nikaiona kwa ukubwa namna hii. Nachagua hii hapa ambayo ni ya gloss, alafu nasema open. Baada ya ku open sasa hii hapa hii color ninakuja kuiconnect kwenye roughness hapa, kwenye roughness, kwa sababu hiyo inaenda kusoma mng'ao wa meza yetu. Na kama unavyoona tayari meza imebadilisha rangi kidogo kwa sababu mng'ao umebadilika wa meza, ni information za ile shyness umebadilika. Kwa baada ya kusema hivyo, natakiwa nije hapa kwenye color space nibadilishe, niseme kwamba non color, kwa sababu hii image sio ya rangi, ya rangi ni hii hapa. Kwa hapa inatakiwa niambie hii node kwamba hii ni non color inayotoka hapa, na ndio maana inaenda kujiunga na roughness ambayo pia ni non color. Nikishamaliza hapo, nina Shift D tena kutengeneza copy ya hiyo node nyingine, hiyo node hiyo, kisha vector na vector na connect tena na vector, alafu hii color ninataka niongezee sasa information za up and down katika hii hapa normal kwa kutumia hii hapa normal. Kwa maana hiyo nita cancel hii hapa, kisha na open, naenda pale nipo texture zangu zilipo, nachukua hii hapa normal na open. Nikisha open hiyo normal, hii normal inatakiwa ije connect na socket hii hapa ya normal pia, ambayo ili tupe ile information ya mbao, yani mbao hiyo inaonekana vizuri kabisa, isiwe kama mtelezo, mtu akiangalia anaona kama ni CG, yani kwamba ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa kompyuta, kuya fake macho ya mtu naita. Sasa ukiconnect hapa color ukaita hapa kwenye normal huwa ni makosa, ndio maana na kama unavyoona hapa meza tayari ishaanza kuact ndivyo sivyo. Ila ukishift A unaweza uka add, ukaja hapa kwenye vector uka add hapa inaitwa normal Normal map. Ukiadd normal map unakuja kuconnect color kwenye color, alafu hii normal ndio una connect kwenye normal hapa pia. Kwa hiyo inakuwa hivi, unaongezea node hapo ambayo ina convert information za image kwenye normal. Kumbuka hapa pia inatakiwa pawe non color, kwamba sio image ya color. Baada ya kufanya hivyo, strength sasa hivi ya ile up and down ipo moja. Ukizoom unaweza ukaanza kuona kwamba zile up and down zinaanza kuonekana kwenye nani yako. Sijui kwamba pamoja na ile recording na resolution itakayotoka kama wewe unaweza ukaziona, lakini I'm sure kwenye mashine yako utaanza kuziona. Kwa hiyo ikiwa moja zinakuwa ni too high, weka angalau 0.3 zinatosha. Baada ya hapo unakuwa tayari umeshamaliza kufanya texturing meza yako na material ya meza yako yameshakamilika, na meza yako ndio hii hapa tayari. Procedure tuliyoitumia ndio inaenda hiyo hiyo kutumika katika viti, ila tu hapa nita speed the process, yani nita speed maongezi yangu yatakuwa yanaenda kwa speed sasa hivi. Kwa nitabonyeza number pad slash na kuja kwenye kiti, nachagua kiti kimoja wapo hapa. Alafu hichi hatukimodel kwa mirror, au kama tulikimodel kwa mirror basi tuli apply, kwa hiyo hakina mirror modifier, kwa hiyo chenyewe kama chenyewe. Nitaenda katika edit mode and then nita press U, nitasema Smart UV Project, nione itakavyokuwa. Image project namna hii. Baada ya hapo nitakuja hapa nita add new material kwa ajili ya kurudia process yote niliyoifanya kwenye meza. Lakini kwa kuwa ninarudia, yani material niliyotengeneza kwenye meza ndio hayo hayo yanaenda kuyatumia kwenye kiti, basi maana yake naweza nikaja ku click hapa kwenye kaka cycle nikakuta hapa kuna haya material 001 ambayo ndio tuliyoyatengeneza tu, nikaya apply vile vile na kwenye kiti. Na kama unavyoona kiti hichi tulichokichagua huku tayari material ya kiti yamebadilika na yamekuwa hivi. Na kwa kuwa tulifanya UV hapa Smart UV Project, basi moja kwa moja hata UV zetu zinakuwa zimeshajipanga. Kama utahitaji kuzibadilisha kwa namna moja au nyingine, unaweza ukafanya. Kwa mfano, hii miguu ya kiti nataka igeuke kama kawaida, badala ya isome hivi, mimi nataka isome hivi. Kwa hiyo nitachagua hii miguu yote kwa kupress L, L, huku L and L, and then nachagua kila kitu hapa kwenye UV grid and then na rotate by 90 degree kama hivi. Alafu nitaiacha kama ilivyo. Na vile vile nitaangalia hichi vya cha pembeni, naona inakuja hivi, mimi nataka iende hivi, kwa hiyo iende hivi. Kwa hiyo na vyenyewe nitavichagua ili niweze kurotate. Nitachagua haka kakule, ah, no, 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 sio mguu. Okay, sorry. Nakuja karibu na vertex na press L na press L ili niweze kuchagua coat L L L, and then nachagua kila kitu hapa kwa press A and then R 90 90. Kwa hiyo tayari nakuwa nimesha badilisha muonekano wa material yangu. So yeah, mpaka hapo unaweza ukajikuta kwamba umeshamaliza kufanyia material ya kiti pamoja na meza, kwa sababu tumefanya material ya mbao ya aina moja na yanatumika kote kote kwenye kiti na meza. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuendelea mpaka hapa. So kiti chetu sasa hivi ndio kina material hicho kimoja tu. So unaweza ukachagua kingine alafu uka apply ya material, lakini kumbuka itakubidi tena na chenyewe uende kukifanyia UV. Sasa ni nani anapenda kazi za kurudia rudia? No one. Kwa hiyo ni bora ukifute na hivi vingine vyote uvifute, ukiache kile ambacho umefanya vizuri, ambacho hivi ndio hichi au na chenyewe umekifuta? Yeah, ndio hichi. Ukichague hichi alafu sasa uanze ku shift D, yani kuvicopy vingine, kutengeneza copy ya vingine na kuviweka kama vilivyokuwa. Shift D rotate weka hapa, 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 na rotate kwa R. Kwa viti vyangu vyote vinakuwa vimerudi na vyote vinakuwa vimekamilika. Nikienda katika camera view, kama unavyoona kwamba meza yetu inaonekana vizuri sasa hivi. Sasa hiyo meza hii huku hapa juu ni peupe, na sisi kama tungetaka pawe peupe, yani kuapply material mawili tofauti kwenye kitu kimoja, Maana yake ni lazima uwe hapa kwenye material hapa, material settings hapa. Alafu pia hapa tunaweza tukaname kwamba hii ni mbao, material ya mbao hapo. Sasa nikitaka ni apply material mawili kwenye object moja, maana yake lazima nije nichague hiyo object, alafu nije hapa kwenye alama ya plus, ni click plus, alafu itatokea slot nyingine hapa ya kuongeza material, and then nitasema new material, au ningesema hata hapa, alafu nikasema labda hapa inaitwa top. Alafu unaenda katika edit mode, unachagua pale ambapo unataka ubadilishe au uweke hayo material mapya, and then una click hii hapa assign. Baada ya kuchagua kwa moja kwa moja, baada ya hapo material yako yatakuwa yamebadilika ya hapa, kama unavyoona meza yetu hapa juu imekuwa ni nyeupe. Kwa maana hiyo hapa labda unaweza kusema hapo juu pana ng'aa, kwa ukaongeza shyness hapa, roughness ukaipunguza, alafu labda ukasema kwamba upunguze na weupe maybe na kadhalika, vitu kama hivyo. Lakini mimi nataka meza yangu yote iwe ina material mamoja, ni kwamba ni mbao tu. Kwa hiyo hii top nitaifuta kwa kuplace alama ya minus baada ya kuwa nimeyachagua. Kwa moja kwa moja meza yangu itarudi kama ilivyokuwa. Control S kusave kazi yako, usisahau. So kinachofuatia hapa ni kwamba ni kuweka tu uzuri, kwamba labda hii surface yetu ya chini hapa, sakafu tuipe na yenyewe material fulani hivi. Kwa nitaenda hapa sema new and then nitasema floor kama hivyo. Alafu kwenye color hapa nitabadilisha hii color iwe rangi fulani, labda let's leave white, nadhani ngoja tuache white hivyo hivyo. Alafu labda nitaenda katika edit mode, no, sitaenda katika edit mode, nitaachia tu kama ilivyo hivyo. Okay, nitaacha kama ilivyo, and then hapa kinachofuatia tena nitachagua light yangu kwa ajili ya kuiweka vizuri, kwa ajili ya kuiseti ili niweze kufanya rendering sasa. So hii light yangu nikija kwenye light settings hapa, nitakuja hapa kuna node, nikisema use node au tayari kama wewe haipo hiyo, maana yake moja kwa moja inatumia node, usiwe na wasiwasi. Nitakuja hapa kwenye strength, nitaongeza, nitasema power of 2, yani kwamba ishine zaidi. Alafu nita shift D, yani kutengeneza copy ya hiyo taa tena. Nitakuja niiweke upande wa namba pad 7, nitakuja niweke upande huu huku, alafu nitairotate iende the opposite direction ya ile, ila tu hapa nitasema is cast shadow. Kwa hiyo nitakuja hapa nita uncheck cast shadow ili yenyewe isitengeneze kivuli. Kwa hiyo kutakuwa kuna mng'ao kama huu hapo, na vile vile nitaongeza light nyingine ambayo kidogo itakuwa inapiga upande wa pembeni kama huku hivi. Hiyo ni shift D, nitaiweka hapa, lakini yenyewe in intensity hapa strength nitaipunguza, itakuwa maybe 0.5, 0.5. Alafu rangi nitaifanya iwe kidogo ya blue blue fulani hivi, yani kutengeneza tu test ya scene ile pale. And then yeah, that's it. Tayari inakuwa nishafanya lighting na material, yani shader pamoja na kila kitu tayari nimeshatengeneza katika project hii ya meza pamoja na viti. Inachofuatia hapa ni kurenda. Kumbuka kwamba kamera yetu tumeshaiweka ambayo ni hii hapa. Nikihit F12 mashine yangu inaanza kurenda hii image, ila na click cancel, yani kwa click escape, na hapa hivi nitarudi katika view hata ya solid ambayo ndio hii hapa, control S save. Hapa hivi nita join hizi nani mbili, na hapa hivi nita join pia, alafu hii nitafunga, nitaipunguza ije chini hivi ili nibakiwe na hii hapa moja, kwa sababu kazi zote almost zimeisha. Nitakuja hapa pembeni hapa kwenye hapa render settings, hii hapa hii option namba 2 hapa kwenye render hapa. Sasa hivi sample tunazotumia ni 128, nitaziongeza zitaenda mpaka 500. Kumbuka the more unaziongeza ndio hivyo hivyo mashine yako itatumia muda kurenda. Kwa mfano ukisema labda sample 2, ukisema render kwa kubonyeza F12 au ukija hapa juu ukisema render alafu ukachagua hii hapa render image, unaona image yako inavyorenda haraka haraka, ila inakuwa ina noise kama hivi kwa sababu sample umeweka moja, ingawa inafanya haraka haraka sana.
Ila kama umechagua sample kuanzia 500 kwenda mbele, kwa mfano 1000 au na kadhalika, itatumia muda, lakini zile noise zote unaweza yani itajitahidi sana kupunguza zile noise zote ulizoziona. Kwa hapo nitapunguza, itakuwa 500, alafu nitakuja hapa chini kwenye film, nataka huko kwenye background huku irender transparent. Kwa hiyo nitakuja hapo alafu nitasema transparent hapa kwenye film transparent, nitapafunga. Alafu nitakuja hapa kwenye performance, kwa kuwa natumia CPU hapa kurender, nitasema hapa kwenye hizi tiles X and Y nita type 16. Hizi tiles kwa mfano nikiziacha 64, 64, hizi tiles ni hizi, unaona viboxi vinavyotumika kurender hivi hapa, vikiwa 16 vinakuwa vina ukubwa huu hapa huu, lakini nime cancel hiyo, nikileta 16 vile pale vikiwa 64, sorry, yani 64, ikiwa 16 inakuwa hivi, vinakuwa vidogo vidogo, ila inakuwa ina spidi zaidi kwenye CPU ya kurender. Kwa hiyo nitaacha vibox vyangu viwe by 16 hivyo. Kitu kingine, hii nitafunga, nimeshamalizana nayo hapa. Kitu kingine, ukija hapa chini hapa kwenye hii output menu hapa, utakuta hapa kuna dimension. Dimension ya sasa hivi tunayotumia ni 1920 kwa 1080. Mimi nitakuja hapa kwenye preset, nitasema ninayotaka kuitumia sasa hivi ni HD hapa 720 ili nipunguze render time. Ile pale ilikuwa ni HD alafu ni 1080 ambayo itatumia muda zaidi kwenye kurender. Kwa hiyo baada ya hapo ni unachagua tu image format, ambapo ukija hapa chini hapa kuna hii hapa output, unaweza ukachagua image format hapa kwa kuclick format hapa ukapata image format zote ambazo ni za muhimu, sio zote actually, ila zile za muhimu. Kwa mfano PNG na JPEG huwa ni za muhimu sana, ila sisi kwa kuwa tunatumia transparent lazima tutumie PNG kwa sasa hivi. Nitaiacha hii color depth 8 na compression hivyo hivyo kama ilivyo. Vingine sio lazima uwe unavigusa hata, yani vinakusumbua tu, achana navyo. Baada ya hapo bonyeza F12, hiyo ndio magic button, au njoo hapa and then render image. So baada ya kumaliza kurender hii image, nitarudi ili tuweze kufunga hii tutorial. So image yetu imemaliza kurender kama unavyoona hapo, inaonekana vizuri kabisa, viti pamoja na meza vimekaa vizuri. Lakini tulitengeneza ile kule background iwe transparent kwa maana ya kwamba inatakiwa kitu kikae kule ili iweze kuonekana kwamba kuwe kuna rangi at least nyeupe au something ambacho kipo kule nyuma. Lakini sisi hatukufanya hivyo kwenye Blender kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kufanya kwenye compositing moja kwa moja kutumia Blender, na tukufanya katika 3D. Tunaweza tukatumia compositing kwa ajili ya kuweka rangi kule nyuma, ndio maana kuna transparent. Wewe pia unaweza ukatumia hata Photoshop kama image imeshapatikana. Najua kuna wengi unakuta wanauelewa wa Photoshop au GIMP au Krita. Tumia hizo software kwa ajili ya kuweka hiyo background. Njoo hapa alafu save as image yako, tengeneza jina kisha save image pale unapopataka. Lakini for now nitarudi hapa kwenye Blender main window. Alafu nitakuja huku kwenye tab, nitaenda kwenye tab ya compositing hapa. Nitasema use node kwa sababu mimi siendi kutumia Photoshop wala image manipulation software ya aina yoyote. Naenda kutumia Blender hapa hapa. Kwa hiyo ninapokuja kwenye compositing hapa, nataka nifanyie compositing hapa hapa. Nikihold control and shift alafu nika click hii node ya kwanza, inatokea hii hapa, inaitwa image viewer. Yani ni node ambayo inaturuhusu sisi kuona image yetu hapa hapa, inakuwa kwenye backdrop inaitwa hiyo. Na hii backdrop hii unaweza ukai toggle on and off hapa hivi juu hapa. So ukihold control and shift alafu uka click, vile vile unaweza ukaenda uka cycle through hizi nani, yani viewer yako ikawa inaonyesha alpha au ikaonyesha depth kama ipo. Ukiclick tena inarudi tena kwenye image. Kwa hiyo unaweza ukawa unabadilisha hivyo kwa ku hold shift, control shift na ku click namna hii. Lakini ya sasa hivi nataka tu view image kama ilivyo. Hii hapa ni compositing, yani kwamba ni final image inakuwa katika composite hapa, lakini sasa hivi tuna view. Nikishift A naweza nikaja kwenye color hapa, alafu nikachagua labda tuseme color balance.
Nikaanza kufanya balancing zile za color kama ambayo unaweza ukafanya kwenye Photoshop au GIMP au Krita kwenye image zile manipulation software zozote. Kwa hiyo naweza nikafanya hivyo, alafu baada ya kufanya hivyo naweza vile vile nika add tena Shift A, nikaja hapa kwenye color nikachagua hii hapa mix. Hii hapa node inaniruhusu mimi kuchanganya rangi mbili tofauti. Kwa mfano sasa hivi naweza nikachanganya hii image original nilionayo, alafu nikachanganya na hii hapa ambayo nimeipa hizo rangi hizo. Na hapa hivi kuna factor. Nikisema by 1 manake all the way to 1, manake hii huku ya chini ndio inayosomwa. Nikisema to 0 manake ya juu ndio inayosomwa. Kama niki hold control and shift alafu nika click, unaweza ukaona hapa kwenye viewer. Sasa hivi 0 inasoma hii huku. Sasa hivi ukiweka 1 inasoma hii huku ya chini. Ila nikiweka 50, kwa mfano 0.5, manake imezichanganya hizi mbili ikakutolea kitu kama hichi hapo. So unaweza ukafanya hivyo kwa ajili ya kuimprove image yako, au unaweza ukatumia kwa mfano hapa niki Alt D, niki hold Alt and D nikai detach, yani nikaitoa kwa pasipo ku distract kitu chochote, yani hii node ikawa bado ipo connected, hizi news zikawa bado zipo connected. Nikasema Shift A, nikaja color, alafu nikaja RGB curves, nikaichagua hii hapa. Hii ipo kwenye Photoshop, si software nyingi nazo hii hapa, hata After Effects. Nikaja nikaichukua hii, nikaja kuiconnect hapa kwa naweza nika connect hivi image na hii image ikaja hapa, au simply nikaichukua nikai click na kuihold, afu nikaja nayo hapa, hiyo news itang'aa, hiyo connector hiyo inayopita hapo itang'aa. Manake hapo inakuuliza je, ni connect, yani itakuwa ni auto connect. Kwa hiyo ukiachia hapo ita connect yenyewe automatic. Alafu then ukaanza kupush labda hizi black and white kwa ajili ya kutafuta rangi unayoitaka. Na kwa kuona vizuri kabisa nikihold control and shift ili image view yangu ije hapa, unaona na kwamba ana uwezo wa kubadilisha rangi kama unavyoona hapo. Na naweza nikaja kwenye R, labda kwenye R nikasema kwamba ni boost kidogo, na G labda nikasema zije chini, and then B and blue zikaja up, and then nikapata kile kitu ambacho mimi nakitaka. Lakini yeah, na kufanyia introduction tu uone kwamba hata Blender inaweza ika act kama inavyo act Photoshop vile vile. Kwa hiyo nitaidelete hii, ila nitarudi na hii balance node, and then nitakuja ni connect image na hapa image, and then control shift click hapa ili nione katika viewer. Hapa nimepush kwenye blue na blue. Huwa wanasema kwamba ukipush kwenye blue hii basi inatakiwa ipeleke opposite, lakini sio lazima ufuate sheria hizo, ni artist wewe unajua eh? So yeah, ngoja mimi niweke hapo, afu nitaipush zaidi blue, and then hii hapa na yenyewe nitaipush into reddish kidogo, alafu kitu changu inakuwa kinang'aa namna hiyo. So nimeimix hapa by 50%, ni kwamba original na hii niliyoiwekea color nimezimix zote kwa by 50%. Kule nyuma kumbuka papo empty, kwa hiyo nataka kuwe kuna rangi kule. Kwa hiyo ninachokifanya hapa na shift A and then na add tena color mix ili niweze kuchanganya color mbili tofauti. Kwa hiyo niki drop hapa inakuwa imeconnect, lakini kwa sasa hivi ina white, inachanganya color ya white pamoja na hii inayotoka hapa kwenye image. Kwa hiyo ikiwa 0 inasema hii meza, yani hapa inayotoka kwenye hii socket hapa hapa, na ikiwa 1 maanake inachukua hii color information ya hapa. So mimi kitu ninachotaka kufanya ni kwamba hii white peke yake, sorry, hii white peke yake ijichukue ndio ikakae kule nyuma. Kwa maana hiyo hapo nataka niambie hii node kwamba badala ya kutumia factor hii hapa itumie alpha. Yani alpha ndio itumike kule nyuma. Kwa hiyo moja kwa moja nitakuja alpha ni hii hapa. Kwa nataka nitumie hii socket ndio iwe kama iwe iende hapa kwenye factor. Yani alpha ndio iwe as a factor hapa. Kwa hiyo nitaenda nitachukua hii socket ya alpha hapa nitaiconnect hapa kwenye factor ya hii node hapa juu hapa. Alafu control shift and click ili tuone kinachosomeka. Bado tunaona white imeoccupy huku mbele. Kwa maana hiyo tunaweza tukachukua hii image yetu ije hapa chini, yani kwamba tuziswap. Hii ilikuwa hapa juu tuiweke hapa chini.
Kama unavyoona tayari hii rangi nyeupe hii imecover kule nyuma ya viti vyetu, kwa tayari image yetu inaonekana hivyo. Na hapo hivi tunaweza tukabadilisha tukaiweka iwe blue, kijani, sijui nyekundu, vile tunavyotaka sisi yani sasa, au wewe unavyotaka. So be a designer by yourself. Alafu ya au unaweza uka click hapa afu ukachukua kakalamu kaka ku drop and then ukiclick hiyo color and then ita copy hiyo color itaweka na kule nyuma. So yeah, baada ya kupata image ambayo unaitaka hapo, chukua hii node ya composite, njoo uchukue hii node ya mwisho kabisa baada ya kufanya effect ulizozifanya huku. Chukua image iweke hapa, hiyo ita disconnect na hii viewer itabaki kuwa kama viewer, lakini kwenye final render inatumika hii composite. Kwa baada ya kuconnect hii slot ya mwisho hii hapa, ukaconnect na image, yani image image, njoo kwenye ile render ulioirender, yani ambayo ndio hii hapa, utaikuta na yenyewe tayari imeshabadilika. Kwa cha kufanya hapo, njoo hapa kwenye image, alafu save as, labda unaweza ukasema kwamba meza na kiti. Okay, ukija hapa chini unaweza ukachagua image format ambao let's say kwamba tunataka sasa hivi iwe JPEG au PNG, hivyo hivyo it's okay, ingawa PNG waga inakuwa ni file inakuwa kubwa kidogo. Alafu utaipeleka kule ambako unataka ikae. Let's create hapa folder iandikwa render. Tafungua hapa render and then nitasema save image. Kwa definitely nikija kwenda kwenye folder langu hilo la render ambayo ndio hii image yetu itakuwa ni hii hapa. So yeah, huu ndio mwisho wa hii tutorial. Nadhani project ya kiti na meza tumeshaimaliza. Kwa be creative, tengeneza kiti na meza. At least unaweza ukapanga hata vitu vichache hapa juu ambavyo unaweza ukavitengeneza afu ukahisi kwamba vinavutia, afu na uwezo wa kuvitengeneza and then ukafanya light ukatengeneza render nzuri kama hii. So yeah, ninafurahi kusema kwamba tutorial hii imeishia hapa. Tutaanza project mpya kabisa ambayo itaenda kuwa advanced kidogo kwa sababu tunakuwa wakubwa, kwa hiyo itaenda kuwa advanced kidogo. So yeah, much respect, asante kwa kuwa na mimi.